Huku taifa likizindua kampeni ya siku 16 ya uhamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia, mwanaume mwenye umri wa makamo anadaiwa kumuua mkewe kwa kumkatakata mjini Busia hivi leo. Walioshuhudia kisa hicho walisema wanandoa hao walikuwa wamerejea nyumbani baada ya kubugia pombe kabla ya mzozo kuzuka baina yao usiku wa manane uliosababisha kifo cha mwanamke huyo.
Biwi la simanzi litanda viungani mwa mji wa Busia kufuatia kifo cha mwanamke mwenye umri wa makamo na aliyeuawa na mmewe nyumbani kwao walipotofautiana baada ya kurejea nyumbani usiku wa manane wakiwa walevi.
Hata kama huyo mwanamke tayari ameshalala hapo, na kulingana venye ameuliwa ni kama ameuliwa na kisu ama kitu kama panga.
Ukiwa umelewa hauwezi kuwa umejijua, unakuwa umelewa, anaweza kupiga panga, anaweza kupiga chenye anaweza kupiga nacho.
Wakazi wa eneo hilo walikashifu kisa hicho huku wakitoa wito kwa asasi za usalama kusaidia katika kukabili visa vya uraibu wa mihadarati na unywaji pombe haramu ambavyo walisema vinasababisha msongo wa mawazo katika familia.
Serikali mtende haki, hatujafurahia. Huwezi uwa mwenzako kama mnyama hivyo. Tumehuzunika watu wa hii area na tunafeel vibaya.
Kwa serikali pia nayo ikaweza kuingilia ili ikaweza kupika hiyo marufuku ya chang'aa, juu mtu akikunywa hiyo chang'aa chenye anaweza fanya chochote ambacho chenye iko kwa akili yake.
Tukio hili la hivi punde linaongeza orodha ndefu ya visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vimekithiri katika miezi ya hivi majuzi. Martini Maslin, Darubini.